Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kuzungumza kwetu haimaanishi kwamba lazima kuwe na mpango fulani utakaojitokeza kutoa mawazo ama mabadiliko au hata maandiko ndipo tuweze kuzungumza. Kuzungumza ni moja kati ya urafiki ambao unaweza kukutanisha wewe na mtu ambaye hukuwahi kuongea naye wala hata umjue. Bana, unaweza kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Nitakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana, nitakuwa imekaa kishua sana ukifanya kunifollow mimi hapa katika Snapchat na Instagram. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kadi ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali ama media mbalimbali. Bana, tunafahamu kwamba Yamoto Bendi ni bendi ambayo ilikuwa inamiliki vijana wadogo sana na ni bendi ambayo ilifanya vizuri sana mwaka 2015, 14 kama sijakosea, 16. Kama pia nimeweza kukosea unaweza ukanirekebisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, usite kutupisha comment yako, unaweza ukatoa maoni yako ukafunguka na ukasema chochote. Yamoto Bendi ni bendi ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana katika miaka hiyo hapo ambayo nimeweza kukutajia, na ilikuwa inamiliki vijana takriban 6 kama sio 5. Lakini katika vijana wale pale, namaanisha vijana kama watatu hivi hivi sasa wanakimbiza kinoma noma, ni wameleta competition kubwa sana katika kiwanda hichi hapa cha Bongo Flava ama kiwanda hichi hapa cha muziki. Namaanisha kuna Aslay, kuna Beka Flavour na kuna kijana mmoja ambaye anafanya vizuri kinoma noma ambaye anatokea katika anga zile pale za WCB ama WCB Wasafi Baby Headquarter, au sio? Namaanisha Mbosso Khan. Bana, kumekuwa kuna issue ambayo imeweza kuleta mgogoro kidogo kati ya wasanii wawili hawa hapa, namaanisha Mbosso na msanii ambaye anafanya vizuri pia ambaye anafahamika kwa jina la Aslay Isiaka. Bana, Aslay tunafahamu kwamba ameshaachia kibao chake ambacho kinaitwa Unanichanganya na kinafanya vizuri sana huko mjini YouTube na platform zingine na hata kwenye ma TV inaigongwa sana hiyo ngoma. Ni ngoma ambayo imetulia, kifupi ni nzuri, na tunamfahamu ndugu Aslay akitulia katika zile anga zake anaumizaga sana, au sio? Na kama unamkubali Aslay unaweza kugonga like yani kwenye video hii hapa, pia ukadropisha comment yako kama unampenda Aslay, utakuwa umetisha kinoma noma, au sio? Sasa katika interview ambayo alikuwa anafanya Aslay kwenye Times FM, shout out kwa DJ Omi, shout out sana kwa Times FM, au sio? Katika interview ambayo alikuwa anafanya Aslay Isiaka aliweza kupigwa maswali na kuzungumzia ngoma yake ambayo ilikuwa inafanya ama ngoma yake inavyofanya vizuri, aliweza kuzungumzia vitu kama hivyo hapo. Lakini DJ Omi, I'm sorry, kumbe alikuwa na issue fulani hivi ambayo ilishawahi kumpiga interview pia Mbosso Khan. Na historia ile pale ni kwamba Mbosso alishawahi kuulizwa swali kuhusiana na bifu ambalo analo kati yeye na mchizi ambaye ni Aslay. Mbosso akasema kwamba Aslay alianza tu kumunfollow na issue kama zile pale, lakini kwa bahati mbaya zaidi tunafahamu kwamba maneno yanaanzishwa na watu. Sisi si watu ndo tunaanzisha maneno, na mwisho wa siku sisi binafsi ndo tunayakuza yale maneno, na mwisho wa siku yale maneno tunavyoyakuza basi yanakuja na madhara ambao kifupi ambao ni hatukuweza kuyategemea. Kwa Mbosso akasema kwamba Aslay alianza kumunfollow, anashangaa akimposti amposti, lakini watu wakaanza kumjaza na kumwambia mbona una shobo sana, mbona unamposti mwenzako afu akuposti na issue kama zile pale nini. Kwa hiyo Mbosso akasema mimi kutokana na watu kunijaza na mimi nikaona sio kesi, nikaingia Instagram nikamunfollow. Bana, hicho ni kiclip ama ni ki-audio ambacho Aslay aliweza kusikilizishwa pale Times FM na akaulizwa swali, unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hii issue? Aslay alicheka, na Aslay pia kiufupi aliweza kuzungumza maneno yake, lakini mimi nikasema sio kesi, mimi nikuletee kile kitu ambacho ni real and clear. Aslay alisema kwamba kuhusiana na issue hiyo hapo yeye bado yani hajaelewa, yeye hana bifu na Mbosso na issue kama zile pale. Hicho ndio kitu ambacho Mbosso aliweza kusogeza na kulalamika kwamba Aslay ndo amezingua, lakini kifupi Aslay aliweza kusema kwamba yeye na Mbosso wako fresh, hamna issue yoyote ambayo imeweza kutokea na issue kama zile pale, labda ni mambo tu ya kawaida nini, nadhani wote mnafahamu. Lakini kuachilia mbali hiyo hapo, wasanii ni watu ambao wamekuwa na beef zao ambazo zinakuzwa na watu pia na Kuna zingine wanazikuza wao wenyewe. Tukiangalia mfano mzuri, kuna msanii ambaye anafanya vizuri sana, ni msanii mkubwa kibongobongo na hata nje ya bongo. Wasanii hawa wawili kuna Diamond na Alikiba, lakini nao wamekuwa ni hivyo hivyo mpaka hivi leo ama mpaka hivi sasa, wanaweza wasifanye kitu kulingana na bifu ambalo lipo. Huo unaweza ukaichukuliaje? Je, Dogo Aslay na Mbosso na wao pia wanaweza wakafikia huko walipo wenzao ama ni nini? Usisite kutropisha komenti yako chini ya video hii hapa, kwa sababu chini ya video hii hapa ndio eneo lako la kujidai, kutropisha komenti yako na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kutana na notification. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, na usisahau kushare video na marafiki zako mbalimbali na kutupisha komenti yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Nitakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.